Je, Waadventista wa Sabato tunafunga miaka mingapi? Kwa maana ya kwamba tuna mwaka wa makambi ambao tunaufunga na kusema umeisha, lakini pia mwaka huu mwingine ambao ni wa kidunia nao tunakutana na kufunga ya kwamba umeisha. Sisi tuna mwaka upi hasa? Mbona ni kama kuna mkanganyiko? Mbona ni kama haieleweki vizuri? Limekuwa ni swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza, mpendwa msikilizaji, na mimi mchungaji Samuel Mhololo niko hapa kujibu angalau kwa kifupi kile ambacho kinaweza kumsaidia mtu fulani ambaye kwa kweli ana nia tu ya kujifunza. Lakini wale ambao wana nia zingine za kuzua mijadala labda na ubishi na mambo mengine, au sina jinsi ambayo naweza kuwasaidia. Lakini yule ambaye ni genuine anahitaji kujifunza na kuelewa, ninaweza kumsaidia angalau kidogo. Na mpendwa msikilizaji, hoja hii inaibuka zaidi kwa sababu tunafundisha kwamba mwaka unaisha kipindi kile sikukuu za vibanda zinapoisha, ambayo tunasema kwamba mara nyingi huwa tunaita kwamba ni makambi, ambapo huwa tunafundisha kwamba makambi yanapoisha basi huo ndio mwisho wa mwaka na tunatoa sadaka za shukrani na kujiweka wakfu kwa ajili ya mwaka mwingine unaokuwa unaanza. Sasa huu mwaka mwingine tena ambao tunapaswa kuweka hamasa ya kukusanyika na kuomba pamoja unatoka wapi? Umejengwa katika misingi gani? Na hata wengine wanaenda mbali wanasema au kanisa limepoteza ule mtazamo halisi, ule mtazamo wa kimaandiko, labda kanisa limemezwa katika mtazamo wa kidunia wa mapokeo. Ni nini ambacho kinaendelea? Kwanza mpendwa msikilizaji, ni kuhakikishia kwamba kanisa halitaanguka. Kanisa litaendelea kusimama imara, mipango yake, mfumo wake wa uongozi, utendaji wake utadumu milele mpaka Yesu anapokuja. Kwa nini? Kwa sababu limejengwa juu ya mwamba na mwamba hauwezi kutikisika. Kwa hiyo kuhusu kanisa, mpendwa msikilizaji, usiwe na wasiwasi, liko vizuri, liko imara na linaendelea kusonga mbele, watu wakiingia kila siku kwa njia ya ubatizo, mahubiri yanaendelea kila mahali kwa njia ya redio yetu AWR, Hope Channel Tanzania, televisheni yetu ile. Mahubiri yanaendelea katika mikutano ya hadhara, wainjilisti wa vitabu wanagawa vitabu kila mahali. Kwa hiyo kuhusu kwamba kanisa je, bado linaendelea, na kujibu ya kwamba kanisa linaendelea. Lakini turudi kwenye swali letu hili la msingi ya kwamba sasa sisi tunasimama wapi? Kwanza nianze kwa kupanua mtazamo kwamba sio kila kitu ambacho kinatumiwa au kuthaminiwa na watu wa madhehebu mengine au hata wapagani kwamba hicho kitu moja kwa moja kwa chenyewe kinakosa sifa ya kuwa kitu kizuri. Nikupe mfano mpendwa msikilizaji ya kwamba kuna wapagani wengi sana ambao hufungasha viroba na kwenda kuwaona wagonjwa hospitali, magerezani, wengine wanaenda kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Sasa kwa sababu hawa wapagani wanafanya hivi, hii haifanyi Mwadventista na yeye asifanye hivyo kwamba ataonekana kufanana nao. Hapana, kama ni jambo zuri linapaswa kufanywa na kila mwanadamu. Yako mambo mengi ambayo hufanywa na Wakristo, hufanywa na Waislamu, hufanywa hata na wapagani pia ambao wao hawana imani yoyote. Lakini tofauti pekee huja katika nia ya mtendaji. Kwa mfano, tunayo majina pia. Kwa mfano mimi ni Ibrahim. Kabla ya kuitwa Samuel Mhololo, jina linaloanza huwa ni Ibrahim. Sasa kuna Ibrahim, kuna Musa, kuna Yusufu na mengineyo. Haya majina yanapatikana kila mahali. Sasa siwezi kusema mimi nisiitwe Samueli kwa sababu kuna mtu fulani aliitwa Samueli na akawa mwizi, akawa labda mlagai, akawa na mambo mengi ya hovyo, jambazi. Hapana, yeye alikosea, lakini mimi silazimiki kukosea. Tofauti inayokuja sasa, kitu kinapofanywa na watu tofauti tofauti, kama nilivyosema mwanzoni, tofauti huja katika nia ya mtendaji. Kwa mfano, wako ambao hutoa msaada kama njia ya kumshawishi Mungu awapende. Wengine hutoa msaada kama sehemu ya kuitikia moja ya maagano yao ya nguvu za giza. Na hivyo wanaonekana wakitoa misaada, lakini maagano yao ya nguvu za giza ya kishirikina yanawashinikiza kwenda kutoa msaada. Lakini wako wengine ambao wanatoa msaada kama matokeo ya kupendwa na Mungu.
Yaani wanapopeleka kutoa msaada wanaweka mwitikio ya kwamba Mungu ananipenda na kwa hivyo ananitumia mimi kama daraja la kuwafikia wengine. Wote wanaonekana pale juu wanatoa misaada, lakini nia zao zinakuwa tofauti, na huo ndio tofauti wenyewe ambao unakuwa unaoneshwa. Sasa mwaka wa makambi unamaanisha nini? Mpendwa msikilizaji, makambi au sikukuu za vibanda ni sherehe ambazo tunazifanya kwa matarajio yenye uhakika ya kwamba Bwana mwenyewe atakaa pamoja na watu wake milele. Hii ni mikutano makini sana ambayo tunakuwa tunatangaza kwamba hapa duniani tupo kwa muda kitambo tu, lakini hivi karibuni Yesu atakuja kutuchukua twende mbinguni kama ahadi yake ilivyo. Juma la sikukuu za vibanda hulenga pia kutufundisha kwamba shughuli zetu za maisha haya sio kipaumbele cha kwanza, bali kukaa miguuni pa Yesu, hilo ndilo lengo la kwanza ambalo linafafanua kusudi la kuishi kwetu. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23 aya 33 mpaka 43, Waisraeli walionesha ya kwamba maisha yao hayatokani na juhudi zao, na hivyo wanapokaa miguuni pa Bwana wanaonesha utegemezi wao. Makambi, mpendwa msikilizaji, ni mwaka wa kanisa. Sasa naingia katika majibu. Makambi ni mwaka wa kanisa, mwaka wa kiroho ambapo tunalenga kukusanyika juma zima na kuhesabu baraka za Bwana, kujitakasa na kutakaswa, kujifunza kuhusu kanisa letu, mafundisho yetu, kula chakula cha kiroho kwa bidii na kukumbushwa wajibu wetu tukingali katika dunia hii ya kwamba sisi ni wabeba nuru. Na mpendwa msikilizaji, kama umewahi kuhudhuria makambi mahali fulani, huwa unaona mafundisho yanaanza asubuhi mpaka jioni. Wengine huanza saa 2 asubuhi, huenda mpaka jioni saa 12, lakini wengine hufanya mpaka vipindi vya usiku. Kwa hiyo huwa ni kipindi ambacho ni maalum sana kwa kujifunza mafundisho, kuomba. Huwa kunakuwa na maombi mengi, kunakuwa na program mbalimbali katika lile juma ili kujiengua kutoka katika mazoea ya maisha ya kidunia haya duniani na kutuhamisha kiuwakilishi ya kwamba kuna siku tutahama kiuhalisia kutoka katika maisha haya. Kwa hiyo msikilizaji, makambi yanamaanisha jambo kubwa sana katika maisha ya Mkristo. Makambi mwaka huu wa kanisa hayafanyiki katika tarehe moja dunia nzima. Kulingana na mazingira na ukubwa wa eneo, makambi hupishana tarehe mpaka miezi, na kwa Tanzania mara nyingi nimekuwa nikiona tukianza makambi mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 10 hivi, na kuna wachache pia hufika mpaka mwezi Novemba. Ni kwa sababu hili sio tukio halisi, bali ni kielelezo ambacho hakifungwi na muda, bali kinafungwa na kanuni ya namna kinavyofanyika. Mpendwa msikilizaji, nisikilize vizuri hapa. Makambi sio tukio linalofungwa na muda kwamba lazima iwe tarehe 5 mpaka 12 dunia nzima, hapana. Ila katika principle yake, na kule baadaye nitakwambia kitu fulani, katika principle yake makambi yanakuwa na kanuni ambazo zinayaongoza, ambazo tumezisema pale juu, yale yanayofanyika ndani ya makambi. Kwa hiyo kama kanisa moja limefanya mwezi wa 6, lingine likafanya mwezi wa 10, wote wamekidhi ile kanuni ya makambi kufanyika, kukaa pamoja na Yesu miguuni pa Yesu kwa juma zima, kujifunza kulingana na miongozo husika na kukiri utegemezi wao kwa Mungu kwamba maisha yao yako mikononi mwa Mungu siku zote. Na mpendwa wa msikilizaji, kama ingekuwa ni tukio la kikalenda, ingetulazimu dunia nzima kuwa na juma moja ili kuepuka kuwa na tarehe tofauti tofauti za kufunga na kufungua mwaka huu wa makambi ninaosema. Lakini kwa sababu makambi ni tukio la kiroho ambalo limebeba maana kubwa sana ya uwepo wa kanisa la Waadventista wa Sabato duniani, kwa sababu ni tangazo la kila mwaka kwamba hapa duniani tupo kwa kitambo, lakini tunalo tumaini thabiti katika marejeo ya Yesu yaliyo karibu sana. Kadri ambavyo tutaendelea kuwepo hapa duniani, tutaendelea kuadhimisha sikukuu za makambi kwa shauku kubwa ya kwamba Yesu anakuja haraka zaidi leo kuliko jana. Sasa Kwa nini mwaka mpya tena mwingine wa kalenda ya Gregory? Kalenda ya Gregory ilizinduliwa na Papa Gregory wa 8, na miaka inapishana kidogo, lakini wengi wanadai ya kwamba kwa historia ni mwaka 1582. Ilichukua nafasi ya kalenda ya Julian ili kurekebisha makosa katika kukokotoa mwaka wa jua. Ingawa asili yake inahusiana na muktadha wa kihistoria, imepokelewa kimataifa kwa madhumuni ya kiraia na kiutendaji katika maisha yote ya hapa duniani. Na hata sisi Waadventista wa Sabato, kama watu wengine wengi duniani, tunatumia kalenda hii kupanga maisha ya kila siku, shughuli za kanisa na kuratibu mipango ya kimishonari. Kwa mfano, matukio ya kanisa kwa mwaka, kwa robo, siku 10 za maombi duniani, wiki ya maombi na programu mbalimbali, yote yanapangwa kwa kutumia kalenda hii ya Gregory. Na pamoja na hayo, hata sisi wenyewe, hata wewe msikilizaji unayenisikia, kupanga sherehe mbalimbali ama husherehekea matukio kama siku za kuzaliwa, sherehe za harusi na sikukuu mbalimbali kwa kutumia kalenda hii hii ya Gregory. Sasa kuna tatizo gani kutumia kalenda hii au kutambua kwamba tarehe zimebadilika? Sasa mpendwa msikilizaji, mabadiliko ya kalenda hayana tatizo lolote kiroho, kwa sababu siku pekee yenye madhara katika maisha ya mwanadamu endapo itasahaulika ni siku ya saba ya juma. Nisikilize vizuri. Jambo lolote ambalo linafanyika katika siku zote za mwaka, kama haliathiri siku ya saba ya juma, yaani Sabato takatifu, hilo jambo, na kama kwa lenyewe pia sio makosa, sio wizi, sio uhalifu, jambo tu lingine zuri ama la kijamii ama lolote la kiutendaji, lakini haliathiri Sabato ya siku ya saba ya juma, hilo jambo halina tatizo lolote kiroho. Hata kama wanadamu wangeamua mwezi mmoja uwe na siku 43, na wengine huuliza sana, na hata rafiki yangu mmoja yeye aliamua kutengeneza kalenda yake mwenyewe ili ya kwamba zile siku zilizoongezeka ongezeka, kwa sababu kwenye Biblia tunaona sehemu kubwa ya maelezo ya Biblia huonesha kwamba mwezi mmoja una siku 30. Kwa hivyo mwaka unakuwa na siku 360. Kwa hivyo yeye akaamua akasema kwamba kwa sababu mwaka una siku 360, lakini hawa wanadamu kwenye kalenda zao tumejikuta mwaka una siku 365, sijui na robo, sijui na nini. Yeye akaamua kae sasa atafute kuanzia kwenye ile kalenda ya kibiblia atengeneze kalenda yake, ili ya kwamba zile siku zote zote zilizoongezeka, anaona kwamba sasa hivi inawezekana sio tena 2024, lakini inawezekana labda ni 2000 hata na 30, 2000 hata na 40 huko, kwa sababu kuna siku nyingi ambazo zimepotea. Na nikamtia moyo nikamwambia, wala usiwe na wasiwasi, hata kama mwaka ungekuwa na siku 400, hata kama mwaka ungekuwa na siku 700, hakuna tatizo, kwa sababu katika kila juma tuna Sabato, tunapumzika katika siku moja katika juma. Bado kusingekuwa na tatizo, kwa sababu muhimu sio wingi wa siku katika mwezi wala katika mwaka, bali katika juma. Kwa historia, mpendwa msikilizaji, Mungu ameendelea kuhifadhi mzunguko wa siku 7. Hata wakati kalenda zilipobadilika, wakati wa mapinduzi ya Ufaransa yalifanyika majaribio ya nguvu sana ya kujaribu kuongeza siku za juma zifike angalau 10. Nafikiri hapa walilenga kupoteza kabisa kumbukumbu ya siku ya saba. Shetani alitaka kuwachochea kupoteza utakatifu wa siku ya saba, ili juma halisi ambalo Mungu aliumba kwa lile juma la kwanza, na ikawa ni mwendelezo wa juma majuma yote yaliyofuata baadaye kuwa na siku 7 7. Shetani alitaka aondoe kabisa msingi wa uumbaji. Lakini atukuzwe Mungu ya kwamba hata mapinduzi haya ya Ufaransa yalipofanya majaribio hayo yalishindwa. Siku zilibaki kuwa 7, mpango wa Mungu ulisimama. Sabato inabaki kuwa ishara ya agano la Mungu inayopitia mifumo ya kalenda na kuthibitisha uendelevu wake, kama ambavyo imeelezwa katika Kutoka 20 aya ya 8 mpaka ya 11. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, kusherehekea mwaka mpya ambao unahusishwa na kalenda yenye maudhui ya kiraia, na maanisha kalenda hii ya kidunia, hakugongani na utakatifu wa Sabato au kanuni nyingine zozote za kibiblia. Mpendwa msikilizaji, Utaratibu huu unaendana vizuri tuna kanuni za Biblia za uaminifu katika ibada, kama vile wimbo wa Zaburi unavyosema katika Zaburi 116 aya 12 ya kwamba nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Kila siku tunapaswa kufikiria ya kwamba tunamrudishia nini Bwana kwa ukarimu wake aliyotutendea. Tunaendelea kukumbushwa kwamba kila mwaka unapopita tunapaswa kufundishwa kuzihesabu siku zetu ili tuweze kujipatia moyo wa hekima kama Zaburi 90:12 inavyosema. Na swali ambalo mara nyingi pia limekuwa likiendelea, wengi wamekuwa wakiuliza na mimi wengine wameniuliza na hata imenilazimu kuandaa audio hii ya kwamba mbona zamani haya mambo hayakuwepo? Mbona zamani? Mara nyingi wengi wamekuwa wakitumia hilo neno mbona zamani, lakini hata nikiwauliza wengine ni zamani zipi, hugundulika ya kwamba ni zamani zao, zamani za mazingira yao na zamani za ufahamu binafsi. Kwa sababu yako mambo mengi sana ambayo miaka ya nyuma pia hayakuwepo katika mazingira fulani, lakini sio kwamba ni kwa sababu yalikuwa mabaya, ila ni kwa sababu ufahamu wetu haukuwa umekuwa vya kutosha. Mfano, kwa Waadventista wa Sabato tunaelewa wakati wa meza ya Bwana miaka ya nyuma vitambaa vilikuwepo maalum kwa ajili ya kuosha miguu tunapokuwa tumetawadhana, kufuta miguu. Lakini leo sehemu nyingi tunatumia tishu, na mwanzoni watu walisimama wakajaribu kupinga ya kwamba kwa nini tutumie tishu, wakati Yesu alipokuwa na watawadha wale wanafunzi alikuwa na kitambaa. Na hata unamuuliza unasema, lakini Yesu alikuwa na kitambaa na sisi tunatumia vitambaa. Tayari tumeshatoka kwenye mpango wa Yesu. Kama ndiyo hivyo, tungefaa kutumia kitambaa kimoja tukafutia wote. Lakini hata ukiangalia setup ya wakati ule, wakati wanakunywa divai, wanashiriki ile meza ya Bwana kwa maana ya mkate na divai, unagundua ya kwamba walikuwa wachache sana, walikuwa 12 tu. Leo sisi tunahudumia watu mpaka 1000, mpaka 2000, makanisa makubwa mpaka 3000 kwa siku moja. Sasa huwezi kusema ya kwamba kama wao walikuwa na chombo kimoja pale gorofani, walikuwa labda na chombo kimoja na hivyo wanakunywa kwa kupokezana, watu ni 12 tu. Sisi leo watu 3000 hawawezi kunywa kwenye chombo kimoja kwa kupokezana. Tutamaliza siku tatu tukifanya huduma hii. Leo tuna vikombe vingi vidogo vidogo ambavyo tunavijaza divai, na hivyo wale mashemasi wanagawa, wanagawa, wanagawa. Wazo linakuwa lile lile, principle inakuwa ile ile, lakini application ndiyo ambayo inakuwa inabadilika. Na kwa hivyo unaweza pia mpendwa msikilizaji ukauliza zamani. Hata hivyo zamani hata wahubiri waliandaa mahubiri yao kwenye makaratasi, wakiandika na kalamu kwenye karatasi. Lakini unaonaje leo? Leo tunatumia kompyuta, tunatumia iPad, tunatumia simu na kadhalika. Leo Biblia zipo katika kompyuta, zipo katika iPad, katika tablet. Huwezi tena kusema ya kwamba kwa nini sijui hatuweki kwenye karatasi, hatufanye hivi na hivi. Leo mahubiri yanarushwa kwenye projector. Leo wahubiri wanahubiri kwenye net event. Tunaweka vituo hapo vya televisheni. Tunaalika watu wanakuja, wanasikiliza, wanayatoa maisha yao kwa Yesu, wanabatizwa. Hatuulizi kwa nini zamani, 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 hapana. Principle ni ile ile, tunahubiri watu, ukweli ule ule haubadiliki, lakini jinsi tunavyouhubiri ndivyo ambavyo mambo yanabadilika. Lakini pia utagundua ya kwamba zamani tuliwahi kuwa na imani za msingi 6 tu, lakini leo tunayo 28. Zamani mimi nakumbuka hata nyumbani huko kijijini, mzee wa kanisa alikuwa ni mzee pia kwa umri. Yaani akiwa mzee wa kanisa inahusisha sana na uzee pia kwa umri. Lakini leo haiko hivyo. Leo tuna vijana wengi ni wazee wa makanisa. Zamani makanisa yalijengwa madogo madogo sana kama vyumba vya madarasa. Leo tuna makanisa makubwa mazuri ya kuvutia. Zamani hatukuwa na mitandao ya kijamii, lakini leo mpaka matangazo kwa baadhi ya makanisa yanafanyikia katika mitandao ya kijamii na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo yako mengi ambayo yamebadilika, mpendwa msikilizaji. Uelewa unazidi kupanuka, ufahamu unaongezeka na mambo yataendelea kubadilika. Muhimu zaidi ni principle, sio application. Principle, kanuni ndiyo inabaki ile ile, ya kwamba kama tunataka tumshukuru Mungu jioni tarehe 31 kama leo, maandiko yanasemaje kuhusu kumshukuru Mungu? Maandiko yanasema mshukuruni Bwana kila siku, kila wakati, ombeni bila kukoma. Na sisi tunakubali ya kwamba kwa hesabu za miezi ambayo inakubalika na inafahamika, Miezi 12 imepita. Na mpendwa msikilizaji wangu, miezi 12 ni mingi mno. Kwa hivyo kanuni inasema kwamba tumshukuru Bwana kila wakati. Application tunakutana leo kwa sababu wengine wangeweza kwenda vilabuni, wangeweza kwenda kwenye disco huko, wapi huko. Tunawakusanya kanisani, tunawaombea, tunawabariki, tunawapa shime, kwa sababu kila kitu kinabadilika. Mwaka unapobadilika, tarehe zinabadilika, mipango wengi inabadilika, wengine mpaka umri, si tu wengine wote, umri unabadilika, unaongezeka. Hata mitazamo, watoto pia wanatoka hatua moja ya shule kwenda nyingine. Kwa hivyo mambo mengi yanabadilika. Lazima na sisi tuwaombee, tuwabariki watoto. Walikuwa form 2, sasa wanaingia form 3, walikuwa darasa la 7 wamemaliza, wanaenda form 1. Lazima tuwaombee, mambo yamebadilika. Kwa hivyo principle haibadiliki, lakini application yake inakuwa inabadilika. Lakini mjumbe wa Mungu Ellen White yeye anasema nini kuhusu mwaka mpya? Ellen White anatoa mwanga muhimu katika mjadala huu. Alitambua umuhimu wa mabadiliko na akahimiza kutumia nyakati kama hizi kwa ajili ya ukuaji wa kiroho na kumshukuru Mungu. Katika gazeti la Review and Herald, Desemba 23. Desemba 23 hapa ni mwishoni mwa mwaka, mwaka 1902, aliandika hivi: mwaka unaoisha unapaswa kuwa wakati wa kujichunguza na kupitia maisha yaliyopita kwa ukaribu, ili tuone ni hatua gani tumechukua katika maisha ya kiungu na ni ushindi gani tumepata dhidi ya hisia zetu na ubinafsi. Aliandika haya mwisho wa mwaka, akitambua ya kwamba huu ni mwaka wa kikalenda, kalenda ya kidunia, lakini akitambua ya kwamba ni kweli ni ya kidunia, ipo, haina shida yoyote, haiathiri chochote katika mambo ya kiroho, kwa sababu Sabato iko pale pale. Kwa hivyo anatambua kwamba tuko Desemba 23 wakati huo 1902, na anaona ya kwamba mwaka wa miezi 12 unaisha, na hivyo akasema ni lazima tujichunguze tuone ya kwamba je, maisha haya kwa miezi 12 yamekuwa ni maisha yenye thamani mbele za Mungu kiasi gani. Lakini pia baada ya mwaka kuwa umeisha sasa, Januari, tuko Januari sasa, anasema kwamba katika kitabu cha Our High Calling ukurasa wa 7 anasema mwaka mwingine umeanza, hebu uwe mwaka mpya wenye furaha, jiwekeni kwenye mikono ya ulinzi ya Yesu na msije mkatoka mikononi mwake. Lakini pia katika gazeti la Signs and Times Januari 7, hii ni Januari 7, mwanzoni kabisa mwa mwaka, mwaka 1907, anasema hebu anza mwaka huu mpya kwa malengo sahihi na nia safi. Kumbuka kwamba siku baada ya siku maneno na matendo yako yameandikwa katika vitabu vya mbinguni. Ni lazima ukutane nayo wakati hukumu itakapowekwa na vitabu kufunguliwa. Anaendelea anasema, je, ni kweli tunawatakia wapendwa wetu heri ya mwaka mpya? Na mimi nakuuliza mpendwa msikilizaji, je, utawatakia wengine heri ya mwaka mpya au utapotezea kwamba hutambui ya kwamba mwaka umebadilika, wakati kwa kweli saa yako, mipango yako, hata miaka yako, kazi ni kwako, kila mahali unaona kabisa mwaka umebadilika. Je, utajipofusha usiwatakie wengine heri ya mwaka mpya? Anasema mjumbe wa Mungu, basi na tufanye hivyo kwa wema, tuwatakie watu wengine heri ya mwaka mpya kwa wema, kwa huruma, kwa uchangamfu, kwa kujitolea bila unafiki, tukiungana na Mungu, chanzo cha amani na nuru na ukweli. Roho wake atatiririka ndani yetu ili kuburudisha na kubariki wote wanaotuzunguka. Kwa hiyo mpendwa wa msikilizaji, kuna baraka pia katika mwaka ambao unaonekana ni mwaka wa Gregory, lakini Mungu ameruhusu na kupitisha baraka zake. Yeye amefanya hivi siku zote, ametumia hata watawala wa kipagani kufikisha mambo mazuri. Mungu njia zake hazichunguziki. Mwaka huu, anaendelea kusema, mwaka huu unaweza kuwa mwaka wetu wa mwisho wa maisha. Je, tunataka tuanze bila kuwa makini? Je, uaminifu wetu, heshima, ukarimu havitaonesha mwenendo wetu kwa watu wote? Mwaka huu na uwe mwaka ambao hautasahaulika kamwe. Haleluya. Wakati ambapo Kristo atakaa nasi akisema amani iwe kwenu. Kwa hivyo ni wazi mpendwa wa msikilizaji ya kwamba mjumbe wa Mungu alitambua umuhimu wa kutafakari na kuomba kila mwaka unapoanza. Hii haikuondoa umuhimu wa mwaka kwa kanisa, Ule mwaka wa kanisa ambao tunamaliza makambi haiondoi umuhimu wake, kwa sababu ule ni mwaka wa kiroho, mwaka wa tathmini za kiroho, mwaka ambao tunakaa juma zima. Huu mwaka wa hii Desemba inapoisha hatukai juma zima. Hatuiti wahubiri na kukaa wiki nzima kujifunza kama makambi. Huu ni mwaka ambao tuna appreciate, tunakiri na kutambua ya kwamba miezi 12 katika kalenda imepita. Kwa hivyo naweza kusema kwamba tuna miaka mingi, tuna miisho ya miaka mingi na tuna mianzo ya miaka mingi. Mimi kwa mfano ninao mwaka wangu wa kuzaliwa na kila tarehe ile ikifika mwaka wangu umeisha. Lakini pia nina mwaka ambao ninaweza nikasema na anniversary wakati nilipofunga ndoa. Ule pia ni mwaka wangu ambao nao kila ukifika tena kuna jambo ninalikumbuka. Kuna mwaka wa kupata mtoto, kila ikifika ile nakumbuka. Kuna mwaka ambao nilifikia mafanikio fulani pengine ya maisha, kila ikifika nakumbuka. Kwa hivyo tuna miaka mingi, tuna mianzo mingi, tuna kumbukumbu nyingi sana ambazo zote hizi ikiwa haziingiliani na makusudi na mapenzi ya Mungu hazina shida, tunatakiwa tuzitumie kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Na kwa hivyo hebu kila mmoja apate muda wa kupitia miezi yote 12 ya mwaka 2024 na ajiulize ya kwamba kama leo ingekuwa siku yangu ya mwisho duniani kabisa, ndiyo leo ninamaliza, ningeimalizaje safari yangu? Badala ya kuweka mijadala mingi kuhusu uhalali au haramu wa kufanya ibada ya mwisho wa mwaka, tutumie muda huu adimu kujipeleleza, kwa sababu ni afadhali kufanya ibada hata kila siku ikibidi kuliko kutumia muda wote kuchambua, kukosoa, kutafuta makosa ya wengine, kwa sababu wakati wetu ni mfupi sana. Kanisa la Kristo, kama nilivyoanza kusema, mpendwa msikilizaji, lina ahadi thabiti ya ushindi. Hebu kila mmoja ajihesabu kuwa mshindi pamoja na Kristo, ingawa anaishi bado hapa duniani. Amsihi Yesu ili aweze kumpatia uwezo wa kushinda dhambi na kujitakasa kila siku. Hili ndilo ombi langu kwako. Bwana akupe mianzo mipya mwaka 2025. Bwana akuangazie nuru ya uso wake. Bwana akubariki sana. Bwana akupatie tafakari nzuri na ya kina, ili ya kwamba maisha yako yaweze kuleta thamani na maana katika siku hizi ambazo tumesaliwa nazo kabla ya ama marejeo ya Yesu Kristo au siku zetu za kuishi zitakapokoma. Bwana akubariki.